Usinipite Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke.
Shaji wa mizigo yako kuwa safe zaidi. Basi ukifika pale bandarini, kama umetoka Mbeya, Mwanza, Dodoma na sehemu nyingine zote Tanzania, basi tumia Ambwene Cargo, anatisha kule Dar es Salaam Tanzania. Lucy, mambo?
Be, Poa.
Unaonekana vizuri sana.
Asante.
Na kasauti kako ndo kale kale yani.
Nashukuru.
Lucy ni nani?
Lucy ni msichana ambaye ni engineer.
Engineer is professional.
Yes, ni engineer.
Ah, jamaa.
Lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yes.
Kwa hiyo njoo tusimame kidogo kwenye engineering hapo. Engineering ya nini?
Nimesoma mining engineering. Yeah.
Mining engineering.
Yes.
Sasa ukuona kwenda mafursa huko wapi wanakochimba chimba?
Of course fursa zipo. Yeah, lakini kwa sababu bado sijafika huko, bado sijaenda kwa sababu ndo nimetoka shuleni, fresh from school. Kwa hiyo nipo hapa. Lakini ikipatikana nafasi ya kwenda huko nipo vizuri, naweza kwenda. Yes.
Sasa hivi tunakuona uko vizuri sana kwenye kuimba. Utawezeje kuzigawa hizo fursa? Kwa sababu sasa hivi watu wa madini nadhani mnamuona engineering, mining engineering kwa Kiswahili. Wote kwa Kiswahili ni nini?
Mkandarasi wa madini.
Yeah. Watu wa Chunya, mkandarasi wa madini huyu hapa. Kwa hiyo najua mnaelewa vizuri. Mnahitaji wakandarasi huko. Yeah, fursa hizo zipo. Kuzuri sana hasa kwako unaona ni wapi? Je, usitei kwenye kuimba au kwenye madini?
Mimi nitakaa kwenye upande ambao ule ambao unanifanya kuwa mimi zaidi. Okay. Na kuimba kunanifanya kuwa mimi zaidi kuliko kufanya kuchimba. Ingawa ni kitu ambacho nimesoma, lakini kuimba kunanifanya niwe mdada zaidi. Naweza kusema kwa sababu tukienda kule tunakuwa man to man. Yeah.
Uimbaji wako umekuletea momenti gani kwenye simu yako yani?
Moment kwenye simu.
Kwanza tu kukuona zile Lucy Lucy Lucy.
Ngoja niwe honest. Unajua wazazi wangu hawajawahi hata kuona yani hichi ninachokifanya, hawajawahi kwa sababu yani of course yani sio watu ambao wanajua sana kama nipo. Lakini kwa ndugu zangu ni kitu ambacho walikitegemea. So like oh, si umekuwa hey, see ndio umefika huko na nini, kaza buti basi. Yeah. Yeah.
Wewe mzaliwa kabisa wapi?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Yes, nimesoma kule kuanzia shule yangu ya msingi mpaka sekondari, lakini advance nimekuja kusoma Mbeya na chuo nikarudi tena Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje ukaja sasa Max Africa?
Nilivyomaliza chuo nilipata nafasi ya kuja kutembelea huku. Dada zangu wawili wameolewa hapa Mbeya. So nilipopata nafasi ya kuja kutembelea huku and then kwa sababu ilikuwa inaanzishwa hapa, aliyekuwa anaanzisha hapa aliniuliza kama anaweza kufanya chochote kwenye, kwa sababu ukiachana na kuimba Max Africa, mimi ni engineer nyuma ya mitambo. Akiona zile streaming, mimi ni engineer nyuma yake. So walivyokuja kuni interview, wali interview kwenye hilo eneo and then kuimba kukafuata baada ya hapo.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe unafanya na engineering zile za mitambo nini?
Yeah.
Bana noma sana.
Yeah.
Kwa zile ni talent tu au ni?
Sio talent, ni kitu ambacho tumejifunza somehow. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe na huko pia huko eh?
Na huko pia nipo kwa sababu kwa habari sisi tunaosoma mining, mimi nimesoma DIT. Ukisoma mining kidogo wanakupa na uwanja mpana kusoma vitu vingine. Yeah, unakufundisha electronics, mechanics, watakufundisha pia na civil ili uweze kuwa compatible kwenye maeneo mengi. Yeah.
Okay, una nyimbo zako rasmi au ndo vile tu na?
Kwa sasa hivi nimeanza na covers, lakini nyimbo zangu zipo na zitatoka.
Okay.
Yes.
Malengo yako hasa makubwa still umeanza kuimba Max Africa ni nini?
Wakati naanza afu Hii swala la kuanza kuimba lilikuwa kama masiara tu. Like, oh, Lucy anajua kuimba huyu. Kwa nini asifanye clip moja anaimba? So nikajaribu moja, like, ah, kumbe unaweza. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya. Sasa baada ya hapo ndo nikaanza kuandika. Sasa nikaona okay, hichi kitu naweza kufika mbali. Kwa hiyo malengo yangu from there ni kwamba watu wamsikie sana Lucy, wasikie kile ambacho nimekibeba kifike mbali, sio tu Tanzania, hata nje ya Tanzania. Yes.
Ukiacha mziki na mining hizo engineering, kitu gani ambacho unakipenda zaidi yani?
Napenda kupika. Yeah, tena napenda kupika chakula kitamu. Yani nadhani ni my obsession. Yani nikikaa nyumbani utakuta labda naangalia sana vipindi vya mapishi and stuff. Yeah.
Lakini unaamini kwa kuna wadada wanaweza kuwa na miaka hata 25 hawajui kupika ugali, wali, vitu kama hizo?
Yeah, inawezekana, inategemea na malezi, yes.
Hivi ni malezi au mtu tu anakuwa?
Inategemea na namna ambavyo mzazi amemchukua mtoto wake kumfundisha, kwa sababu mtoto hawezi kujifunza tu hichi from nowhere. Akianza kukua huko anaweza akajifunza vyovyote, lakini msingi wa nyumbani ukoje? Kama watu wamezoeshwa kupikiwa na wasichana wa kazi au mama ndo anaingia jikoni kupika, obvious kuna watu ambao hawajui kupika. Yeah.
Okay. Wewe ni kanisani sana, ni wale wadada wa kanisani.
Wadada wa kanisani ndo wakoje?
Wale wadada wa kanisani. Wadada wa kanisani tunawapenda bure sana. Unajua kwa nini? Ya, ukikutana tu ana kale ka muonekano ka ukanisani kazuri sana.
Kwa hiyo na mimi naonekana hivi.
Nauliza.
Sijajua, lakini ni vizuri. Mimi naweza nikasema sijui na mimi ni mmoja wapo watu wa kanisani. Naweza nikasema hivyo.
Msanii gani wa Injili unampenda sana? Gospel flavor.
Anayefanya gospel flavor. So far Christina Shusho. Yeah.
Okay. Kishusho. Nyimbo gani unaipenda sana?
Napenda nyimbo zake nyingi kwa sababu nimeanza kumsikiliza nikiwa mdogo. Kwa hizi nyimbo za sasa hivi zilizochangamka hizi sio sana, lakini zile za zamani zile za Unikumbuke zile kipindi kile zilikuwa nzuri sana. Unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke.
Lucy unatisha sana.
Asante.
Kwenye mitandao ya kijamii kule,
Mimi kwenye Instagram natumia Instagram na nimeandika Engineer Lucy Felix, and kwenye TikTok naitwa Lucy Luchi, kwa sababu cover zangu zinaandikwa Luchi, kwa hiyo ina spell Luchi, kwa hiyo ukiandika Luchi unanipata.
kitu gani sasa sisi hatukifahamu kuhusu Lucy?
Kitu ambacho watu wakifahamu kuhusu Lucy ni Lucy ni mtu ambaye anaishi kwenye kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Yaani hicho ni kitu ambacho watu hawakijui. Kwa sababu kuna eneo nikikaa, kuna mtu anajua mimi ni pole sana. Na kuna eneo ambalo mimi ninaongea sana. Lakini kuna eneo ambalo mimi ni mkali sana. So kama mtu ananitazama, kuna mwingine anafikiri, ah, Lucy nilikuwa nadhani hajui kuongea. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nadhani ninaishi sana kutokana na mazingira.
Turudi sasa kwenye favorite, kitu ambacho nakipenda sana kupika, sio?
Yes.
Tunatengeneza pilau. Tunahitaji nini na nini?
Ukitengeneza pilau unahitaji mchele, kitu cha kwanza, viungo vya pilau, lakini kama utatumia vitunguu swaumu, unahitaji kuwa na vitunguu swaumu, mafuta, maji. Kama wewe ni mpenzi wa viazi, vinatakiwa viwepo hapo vilivyochemshwa kidogo au ambavyo utavichemshia kwenye maji ya pilau. Na kama wewe ni mpenzi pia wa vitu vingi vingi, unaweza ukaweka na karoti kidogo na hoho. Yes.
Okay. Unavyo sasa pika ugali, unahitaji viungo gani?
Unapika ugali, unahitaji tu maji na unga na moto.
Watakie heri basi mashabiki zako.
Ninawapenda na ninapenda jinsi ambavyo mnanipenda na ambavyo mnaendelea kunifuatilia na kunisupport. Support yenu ni kitu cha kipekee sana.
Sababu siwezi nikafanya kitu chochote mwenyewe. Kwa the way mnavyonifanyia ninashukuru, sina cha kuwalipa. Mungu awabariki sana. Lakini pia mtegemee kitu kizuri kutoka kwangu, vitu vingine vizuri, sio kitu, vitu vingi vya kutosha, nyimbo mpya za kwangu binafsi, na ninaamini zitapokelewa vizuri kwenu. Asanteni.
Thank you so much kwa wewe ambaye unatazama Ambwene Online TV right now. Mimi naitwa Wizi wa Watu, au sio? Nyuma ya kamera anaitwa Engineer Lucy, Luchi. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa Eli Mnyama. Noma sana.